Ushindani ulikuwepo kama mlivyoona, lakini pia mechi ilikuwa nzuri na kikubwa kiba na kwa support Timu Bui na Fei. Lakini kikubwa kilichotuleta huku ni jamii yetu iliyotuzunguka, kuna watu wana uhitaji, hicho ndio kikubwa zaidi. Lakini tunashukuru jambo letu limeanza salama na limeisha salama. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ndio kikubwa.
Kwenye namna ambavyo mmekutana hivi leo, mmeonekana mechi fulani yenye ushindani mkubwa zaidi ukilinganisha na timu ambayo walikuwa nayo Fei pamoja na Bui. Watu walizani pengine timu yenu ndio ingekuwa timu hatari zaidi, lakini mmetepeta leo.
Ya, kwenye mpira kila kitu kinatokea. Timu yake ilikuwa timu Bui na timu Fei, timu yao ilikuwa nzuri na sisi pia timu yetu ilikuwa nzuri. Lakini kwenye mpira chochote kinatokea. Sisi tunakubaliana na matokeo ambayo tumekutana nayo. Basi tutajipanga kwenye msimu ujao tena, mwaka unaokuja, Mungu akitujalia uzima, basi tutalifanya. Lakini kikubwa finally haya hivi vitu vyote ilikuwa ni jamii yetu ambayo imetuzunguka. Kuna watu wanataka, wana uhitaji. Kwa hiyo hichi ndio kilikuwa kikubwa zaidi. Tunashukuru pia washabiki wetu, tunashukuru wa Zanzibar kwa support yao, kwa upendo wao kwetu, na kiukweli sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru.
Kipi kimekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri kwa upande wetu na kwa upande wao pia. Hicho ndo kikubwa.
Tuambie Simon, season imetamatika kwa maana ya Watanzania, mashabiki wa Simon Msuva wanatamani kujua nini kinaendelea kwa Simon Msuva, maisha yake tangu ametoka Tanzania, kwa maana kule wanakocheza sasa hivi Uarabuni, nini kinaendelea?
Kikubwa naendelea vizuri. Naendelea vizuri, ila pia bado mipango inaendelea. Bado mipango inaendelea, niko Saudi Arabia. Chochote kitakachotokea kipya basi Watanzania watakiona kwa upande wangu. Ndio.
Mkataba bado upo?
Mkataba nimemaliza, lakini chochote kitachotokea nitawajulisha.
Mkataba umemaliza lakini na offers ngoja.
Nimemaliza. Kitakachotokea nitawajulisha. Sitaki kuongelea habari yoyote sasa hivi kuhusu ofa. Lakini kitakachotokea chochote Watanzania watajua.
Basi shukrani sana.
Asante sana.